Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Baba yako alimwachia Cheche biashara zake.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Na hii hati inaonyesha kuwa mimi ni mmiliki halali wa hii mali.
Nyaraka ina jina la baba yake, sio lake.
Nimezikuta hizi picha na Cheche ndo aliyezipiga.
Umetoa wapi hizi picha?
Hiyo ndo kazi unaifanya? Najua siri yako wewe na Duma.
Wewe sio bosi wangu, usiniamrishe, umesikia?
Amka wewe, fuko la mifupa mivivu.
Kuna balaa gani hapa eh?
Nafanya kile ninachokitaka.
Inaonekana nimeathirika. Manusura.
Niamini Cheche, kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa mkweli, babangu asingemkabidhi mgeni kitu chochote.
Lakini mimi sikuwa mgeni, alikuwa kama baba yangu pia.
Lakini hakuwa babako, Cheche. Alikuwa ni babake Shalimar. Tujitahidi kubaki kwenye uhalali.
Nini sasa?
Mkataba. Tia saini au uondoke.
Kisha nimlete mpiga picha kutoka mjini aje kuchukua nafasi yako.
Mimi nitajuaje huko unakotaka kujiingiza?
Kuwa huru Cheche. Soma.
Andiko kwa Kiingereza huko.
Cheche, sitokudanganya. Ninakupa fursa ya dhahabu kuikuza biashara yako zaidi kuliko ndoto ulizokuwa nazo.
Matumizi kamili ya studio hii pamoja na matumizi ya vifaa vya dijitali vya mteja wangu.
Lakini mimi sihitaji kushirikiana na biashara yangu.
Unajua nini? Mimi nimechoshwa na hii. Nimejitahidi kujipinda ili nimshirikishe. Ninaleta baadhi ya wanamitindo maarufu kwenye studio hii.
Mimi sielewi chochote kuhusu biashara ya fashion.
Cheche, baadhi ya wanawake warembo kutoka Afrika Mashariki watakuja hapa kwenye studio ya Mtungi. Kisha wewe utapata nafasi ya kuwafotoa. Kisha hizo picha zitawekwa kwenye majarada ya majarida yote Afrika Mashariki, na jina lako litakuwa kwenye hizo picha. Cheche Mtungi.
Mimi nitawafotoa.
Emfikiria hiyo fursa.
Cheche, najua unanitaka. Nipo kwa ajili yako.
Tia saini au unaweza ukaondoka, uamuzi ni wako.
Lakini nitapoteza biashara yangu.
Unafaidika na mtandao wangu wa mawasiliano na fursa mpya.
Tia saini Cheche, au nitamshauri mteja wangu akufungulie mashtaka mahakamani kwa kuingia hili eneo bila ruhusa.
Unajua nini? Itaniwa ngumu kuelezea.
Ushirikiano wa biashara ni rahisi kuelezea.
Simaanishi hivyo. Namaanisha nitamwambia nini mke wangu, yani warembo wazuri kama hawa kuja kwenye studio za Mtungi.
Utaweza Cheche. Sawa. Thibitisha kila ukurasa, nitakuongoza kwa hilo. Shikilia vizuri. Sawa. Andika jina lako hapa na kifupisho katika kila ukurasa. Andika jina lako hapa. Usihofu Cheche.
Ishu ni kwamba napenda kufanya biashara na wewe. Sasa sijui kama ninaweza kuamini. Sisi wawili tunaweza kuunda nguzo madhubuti. Hebu fikiria kuwa na pesa yako mfukoni, halafu unaanzisha biashara yako ya mziki, eh?
Mimi sipendi matatizo kwangu.
Maisha ni matatizo Duma, ila hii ni rahisi kama kumsukuma mlevi kwenye mteremko. Wewe unajua mizunguko yako, hautakiwi kujali shuruba za usiku.
Tatizo sio muda ninaojali. Tatizo ni aina ya kazi yenyewe. Kumbuka mimi na mdogo wangu.
Ukiwa na pesa, mdogo wako atashukuru kwa hilo.
Hapana, siwezi. Hebu nishushe hapo.
Ni kitu gani hasa kinachokuzuia Duma? Hivi huelewi uwezo mkubwa uliokuwa nao kwenye hii biashara? Tupige hela ndugu yangu, eh? Wewe na mdogo wako mnaweza mkatoka kwenye ile geto na mkawa na nyumba.
Nisikilize. Vyote vinavihitaji, ila nataka kupata kwa njia iliyokuwa halali.
Duma, acha ujinga, tupige hela. Tunaongelea hela nyingi sana hapa, eh? Umenielewa? Unaweza kuwa tajiri, wote tunaweza kuwa matajiri pamoja.
Sawa. Nishafanya makosa mengi sana. Ila kwa sasa nahitaji kujisafisha.
Kwa hiyo ndio kusema haumo, si ndio?
Asante kwa lift yako.
Duma, nitafute kama utabadili maamuzi.
Gari zuri Duma. Naona uko poa siku hizi eh?
Niambie, umesema kuna kitu unataka kuniambia?
Mimi ni mjamzito.
Kwa hiyo unaniambia mimi nifanye nini sasa?
Kwa sababu inaweza kuwa ni mimba yako Duma.
Vizuri sana.
Duma, siwezi kuendelea kuibeba hii mimba.
Unasemaje? Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Una akili timamu kweli wewe? Eh?
Hujanielewa Duma, ni zaidi unavyofikiria.
Zaidi ninavyofikiria. Zaidi ninavyofikiria, si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Nenda kumwambia mumeo kuwa uhitaji hiyo mimba au tayari ushamwambia kuwa hiyo mimba ni ya kwangu. Kwa hivi una akili timamu kweli?
Pole pole Duma.
Watu kama pagapaga wewe, uongo. Babako amekuvuruga wewe.
Natamani sana ningeutakasa mwili wangu na nafsi yangu dhidi ya kila kinachohusiana na wewe Duma.
Nusura, Nusura. Nusura. Wewe Nusura. Nusura, hebu nisikilize kwanza basi. Nusura. Nusura. Sasa unataka nini kutoka kwangu? Au nikupe hongera kwa kunibebea ujauzito wangu?
Usifikiri hata kwa dakika moja kwamba namhitaji mtoto wako Duma.
Unimhitaji Nusura, mara zote tukiwa pamoja unasema nataka mtoto kutoka kwangu. Eh? Nusura una roho mbaya sana na kwa hili sitokubali hata siku moja mtoto wangu atoke katika tumbo lako. Muuaji mkubwa wewe, usiokuwa na moyo hata kidogo.
Basi natosha Duma. Sitaki tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu sitaki mtoto aliyeathirika.
Unasema nini wewe?
Umenisikia Duma? Nimepima na nimekutwa nimeathirika.
Kama tuko umeathirika hata mimi nitakuwa nimeathirika Nusura.
Labda hujaathirika Duma, kwa sababu bado hujapima.
Nusura. Achana yule mzee basi. Uje tuishi wote, tumlee mtoto wetu kwa sababu hali zetu mimi nawe ziko sawa.
Hatuko sawa Duma. Pengine wewe hujaathirika, na naomba iwe hivyo, iwe ni mimi tu, kwa sababu kila kitu ni tofauti sasa.
Wewe Nusura. Njoo hapa. Nusura. Huwezi kunifanyia hivyo. Wewe Nusura. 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 Nusura, hebu sit down. Nusura. Nusura. Siwezi kuruhusu kufanya hicho.
Hii sio kazi yako.
Nasikitika lakini haiwezekani.
Nirudishie. Nirudishie.
Siwezi kuruhusu muue mwanangu hata siku moja.
Kwa nini uelewi lakini? Mimi siwezi kuendelea kuishi na hiki kiumbe.
Nusura, kwa sababu hiyo siwezi kuruhusu uharibu maisha ambayo tumeshatafuta kwa muda mrefu.
Niachie.
Tulia, tulia. Tulia. Tulia tafadhali. Tulia, tulia. Tulia Nusura.
Nitahitaji uniongoze Bwana Mwanga.
Sawa sawa mwalimu.
Mimi simfahamu huyo mvulana.
Naamini yuko tayari mwalimu.
Kama unasema hivyo,
Naweza kumuita ndani?
kama utapenda.
Steven, njoo mara moja, mwalimu mkuu anataka kukuona. Huyo hapa.
Marahaba. Jambo kijana. Mwalimu Mwanga ameniambia kuwa wewe uko tofauti na watoto wengine, sio? Kuna mashindano ya hesabu yatakayohusisha shule mbalimbali Dar es Salaam. Mwalimu Mwanga anadhani kuwa wewe una kipaji kikubwa na anapenda uende. Huna chochote cha kusema? Hutaki kuiwakilisha shule yako katika mashindano ya shule mbalimbali za Afrika Mashariki?
Kuanzia hapa niachie mimi mwalimu.
Na, sawa Mwanga. Utanijulisha kila kitakachoendelea.
Nashukuru mwalimu.
Ninakuachia vifaa vyangu vyote mkononi mwako. Kuna kamera, taa na digital video camera ambayo nina uhakika utapenda kuifahamu nitakaporudi.
Ah, kwani unarudi lini?
Sikai sana. Mapema tu, si unajua tena. Siwezi kupoteza muda wangu kijijini. Nina mambo mengi ya kufanya.
Samahani.
Kuna nini humu ndani? Na ulikuwa wapi wiki zote hizo? Mbona hujanitafuta? Nani kina nani?
Huyu ni partner wangu Shalma na huyu ni mwanasheria wake. Huyu ni mteja wangu.
Tutaonana nitakaporudi.
Sawa.
Partner. Ni partner wa namna gani?
Partner wangu wa kibiashara tu. Lakini hata hivyo mimi siwajibiki kujielezea kwako.
Cheche, unawajibika kunitafuta kila mara kama wewe bado ni mwanaume mzima.
Lulu, hebu acha kwanza.
Cheche, nini kinaendelea? Huyu anafanya nini hapa?
Sio. Sikia Cheusi.
Hey, wewe ni binti mzuri. Natumaini babako atakupiga picha nzuri kama wewe mwenyewe.
Yani sikia, yani sijui hata nisemeje yani.
Umependeza.
Cheusi, sikia. Sikia nikwambie. Amekuja yani kweli sivyo hivyo unavyofikiria. Kweli, naomba niamini.
Hujui ninachokifikiria. Waangalie watoto.
Sasa unakwenda wapi?
Ah, Cheusi, habari yako?
Salama. Tohara.
Unasema?
Naona kipeperushi cha tohara.
Ah, hiki. Hiki sio changu, hiki ni cha rafiki yangu. Sio Cheche lakini. Rafiki yangu mwingine upande wa mke wangu.
Upande wa mke wako. Umeoa lini?
Ah, sijaoa lakini hamna kitu hata hivyo. Hamna kitu.
Nafikiri huyo rafiki yako mwingine atakihitaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo una watoto watatu, mmoja miaka 5, mwingine 2 na huyu.
Ndio. Tea ana majuma 19 sasa.
Muda umekwenda, utadhani ni juzi tu tulikuzalisha hapa. Lakini anaonekana mwenye afya nzuri.
Kwa kweli.
Unajitahidi Cheusi.
Ana siha.
Bado unanyonyesha?
Ndio, namnyonyesha.
Na vipi siku zako bado?
Bado sijaona siku zangu. Na hicho ndicho kinachonipa wasiwasi. Kama zikifika.
Na zikija, mpenzi wangu, unaweza kuwa tena mjamzito.
Na hiyo ndio sababu niko hapa. Sina muda wala nguvu ya kuendelea kuwa na watoto wengine. Na mume wangu pia hana uwezo.
Vyovyote ilivyo, una miaka 23. Mwili wako unahitaji mapumziko, mpenzi wangu. Na mwanamke yeyote anashauriwa apumzike angalau kwa miaka 2 kabla ya kupata tena mimba. Utamshirikisha mume wako kuhusu hili?
Hapana. Unajua nini? Mume wangu hajali. Eh? Na mimi nahitaji amani, nahitaji utulivu. Sitaki tena kuwa na mawazo ya kupata mtoto mwingine, walau baada ya miaka 2.
Pole. Kwa nini hajali familia yake? Anajishughulisha na nini?
Mnatulia sawa? Eh? Sio kama mara ya kwanza. Kaeni kimya. Msirukeruke. Sawa? Shikamoo. Sijui niwasaidieje?
Tulikuwa tunataka picha zetu za wasifu kwenye ukurasa wa Facebook.
Mna wasifu kwenye Facebook je?
Ndio.
Sio kama nashangaa, unajua nini?
Cheche, unajua ni lazima tuendane na dunia mpya.
Ni kweli, uko sawa. Ndio maana na mimi nimeamua kubadilika sasa hivi naenda dijitali. Umeona? Wewe. Okay. Unajua hii nani gharama yake? Maua, acha hiyo, weka hapo. Weka chini, inatosha. Nilikwambia nini kuhusu kuchezea kamera? Eh? Ah, basi inatosha, twendeni, twendeni, tuondoke. Hii sio sehemu ya kuchezea watoto. Ile kamera yenyewe sio ya kwangu, afu nataka kuiharibu. Mnafikiri mimi nitatoa wapi hela kulipa? Kina mama, samahani eh. Naomba mje kesho. Samahani. Samahani mama zangu.
Haya, kesho.
Ah, mimi nikanunue soda huko. Siku nyingine msifanye hivyo, sawa? Sawa? Eh.
Unaweza kutumia vidonge ambavyo utakuwa unameza kila siku au sindano ambayo utakuwa unarudia kila baada ya miezi 3.
Hakuna njia za muda mrefu?
Ipo. Kuna kijiti hiki hapa. Sio tunaingiza chote. Tunaingiza hiki tu na tunaingiza kwenye ngozi yako kama hivi. Sawa? Usiogope. Utapata ganzi na hutosikia maumivu. Kuna njia mbili. Moja hadi miaka 3 na moja hadi miaka 5. Lakini unaweza kuvitoa na kupata mimba tena.
Hakuna njia zingine?
Ipo. Kuna IUD au kitanzi ya kuingiza kwenye uterus au mji wa mimba. Hii inafanya kazi hadi miaka 12. Lakini hatuingizi yote. Kitanzi ni hiki hapa tu. Na pia Unaweza kuitoa unapohitaji kupata mtoto mwingine.
Sawa. Umesema inaingia ndani?
Ndio.
Haitoniumiza?
Ni kawaida kuwa na maumivu kidogo wakati na baada ya kila hatua na mwanzoni mwa siku zako. Lakini hii inaacha kabisa na hutokumbuka kama iko pale.
Vipi kuhusu mume wangu? Hata hisi
hawezi kufahamu kama iko pale.
Inachukua muda gani kuingiza?
Nisubirini hapa hapa, sawa? Umesikia? Naenda kuwachukulia soda. Haya. Samahani, naomba Fanta mbili na Coca moja.
Unaonekana umechoka sana.
Mtoto rafiki yangu. Sijui watu wengine wanawezaje sasa.
Hebu angalia wale watoto.
Hebu rudini!
Uko tayari? Tayari.
Tayari?
Tayari.
Ni rahisi tofauti na nilivyofikiria.
Mbona sasa? Yaani nyie kuja na nyie tena huku mimi sijui kama nitakuja na nyie tena huku. Hebu angalia mnachofanya. Hebu tulia. Shoti. Shoti. Hebu angalia hawa mara moja, nafikiri naongea na mzee. Angalia wasiharibu haribu vitu eh. Sawa. Sawa. Sawa.
Cheche.
Naam.
Vipi?
Sawa,
Hujambo? Marhaba. Vipi? Mbona nguo ziko hivi?
Watoto hawa bwana.
Watoto kazi kweli. Mama yuko nyumbani?
Eh, nimemwacha nyumbani.
Eh.
Sasa nataka tuongee kidogo.
Aha.
Eh.
Sawa.
Unajua mzee? Shalima ana biashara nyingi. Kwa hiyo atakuwa akirudi mara kwa mara.
Mara kwa mara?
Eh, atakuwa kwa mwezi anakuja kwa siku kadhaa hivi. Mimi nitakuwa mpiga picha wake.
Mwanamke anahitaji picha ngapi?
Sio yeye, nitakuwa napiga picha warembo wake.
Kwa hiyo utakuwa unawafuta warembo?
Kwa hiyo ataona kutoka nje?
Nadhani itakuwa hivyo. Unajua Shalima anafanya biashara ya fasheni. Kwa hiyo atakuwa na sanifu kanga, alafu mimi nitakuwa napiga picha.
Yaani utakuwa unapiga picha warembwende wakiwa kwenye vazi la kanga moja?
Bahati iliyoje Cheche.
Alinishikia bastola kichwani lakini.
Lakini analipa kodi.
Anasema lile jengo ni mali yake.
Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe ni kama mtu unayemlindia kazi zake, si ndio?
Mzee, Shoti anaweza kuja kusaidia studio. Sijui unaonaje?
Hilo ni wazo zuri. Unajua hawezi hii kazi ya umakini. Shoti, umesikia hiyo? Cheche anataka urudi studio.
Nidhani nitawakuta hapa mama.
Mimi mwenyewe nimewasubiri sijawaona.
Nimetoka studio pia hawapo.
Labda atakuwa amewapeleka nyumbani.
Kuna mzigo wako hapa nataka nikupe.
Sasa mimi nitazifanyia nini hizi picha Cheusi?
Sijui mama, kwani mwanzo ulipokuwa nazo ulikuwa unazifanyia nini?
Sio hivyo, unatakiwa kujua ukweli mwanangu.
Sasa huo ukweli umenisaidia nini mimi?
Unatakiwa kufahamu ukweli kwamba mume wako si mwaminifu.
Wewe una uhakika gani kama sio mwaminifu mama?
Mbona picha zinaeleza kila kitu hizi? Eh? Yaani hata mjinga tu akiangalia anajua kila kitu.
Sikiza mama, nikwambie. Nitashughulika na mume wangu. Na wewe shughulika na yako.
Nini? Nini?
Sana kabisa. Sana kabisa. Wacha we. Haya. Chuzi nanuka tena sana sana kabisa. Mkukitoa babu jamaa. Turudi mapema.
Nyie mbona mmechafuka hivi? Hmm? Ah, nenda nikabadilishe nguo moja.
Chelsea. Nilikuwa nataka kuambia lile swala la Lulu. Na hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Ni mteja tu. Nakuhakikishia hela.
Usijali. Nakuamini mume wangu.
Steven, kuna nini?
Ah, nafanya kazi ya shule.
Ah, vizuri.
Kaduma, mwalimu mkuu leo aliniita ofisini kwake.
Tayari ushaharibu eh?
Hakuna baya,
Hakuna baya nini? Steven, kila shule nataka kupeleka nataka kuharibu. Utasoma shule gani nzuri wewe? Eh?
lakini.
Hakuna cha lakini, nyamaza.
Halo Duma.
Eh, Golden.
Niambie.
Inakuwaje mwanangu?
Poa, vipi kuhusu ile issue sasa?
Poa, mimi nimekubali kuona mchongo. Fresh tu.
Ah, hizo habari nzuri mwanangu sasa.
Mia.